Safari yangu imeshindwa kuendelea kwa siku ya leo kwa sababu napatwa na hofu, moyo wangu unatweta na nyong'onyea na miguu haitaki kunyanyuka tena kutokana na taharuki ya mauaji ya mtoto ASIMWE. Simanzi na huzuni mkubwa ulowesha macho yangu kwa machozi kila ninapokumbuka. Moyo wangu unatangaza vita na wote wenye kufanya vitendo vya kishetani, laana iwe juu yao. Mungu awape adhabu kali wanayostahiki. Waswahili husema wacha inyeshe tuone panapovuja, lakini leo imenyeshea pabaya kwenye maisha ya mtoto tena asiyekuwa na hatia. Nasema mkono wa sheria watoboe kwa makucha ya chuma wale wote wanaohusika, adhabu kali iwapate kama malipo ya ukatili wao, kwa sababu muua kwa upanga sharti afe kwa upanga. Watoto ni faraja na furaha pia, hasa unaporudi nyumbani, zile wao baba wao mama, Amina kanipiga wakati tunacheza. Mzazi hupata nguvu ya kuzidi kutafuta ili watoto wapate mahitaji yao ya kila siku, huku akiwaombea wakuwe vyema. Labda niwaulize enyi watu, kwa nini ukatili bado upo katika jamii zetu? Ifike mahala tubadilike na kuacha ujinga wa zamani, tukiishi tukifahamu kuwa pesa huja kwa kufanya kazi kwa bidii na si katika njia ya kiza kama wajinga wachache wanavyodhani. Buriani, mdogo wangu ASIMWE, najua wewe ni mfano wa matukio mengi ya kikatili yanayoendelea katika jamii zetu za Kitanzania na hata duniani kote. Wakati mwingine matukio haya yasitiliwe maanani kwa sababu tu ya hadhi zetu katika nyanja za kiuchumi. Enyi wa Tanzania, tusiishie kutumia tu, yatupasa kujifunza kuyaishi maendeleo yetu. Hizi ni zama za SGR bana, tuelimike na haya mambo ya mila za hovyo yatatuchelewesha kwenye hatua za mbele za maendeleo ya nchi yetu kila uchao. Ningejiona mwenye hatia kama ningaliendelea na safari yangu, hali ya kuwa natumai jamii yangu imeelimika kwa kutambua rafiki wa mafanikio ni kufanya kazi, jambo ambalo halikuwa sawa kwa asilimia zote. Bado wajinga wanaamini katika kiza. Pole sana mama, familia na Tanzania kwa ujumla. Jana haukuwa na hatia hapa ulimwenguni, isipokuwa ni mapenzi yake Mungu. Mbele yako, nyuma yetu, Mwenyezi Mungu akupumzishe kwa amani mdogo wangu ASIMWE. Mimi ni kaka yako Bakari Alfan Chimpanga.